Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watumishi wa Mungu, maaskofu wa kanda, maaskofu wa majimbo, halmashauri kuu kwa jumla, baraza la waangalizi na wachungaji wote, waumini wote wa kanisa la Assemblies of God Gospel Church International AGGCI, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu Askofu Daktari Robert Ngai, ni katibu mkuu wa kanisa letu la AGGCI. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa yale mema mazuri aliyotufanyia. Ametupigania na kututia nguvu katika kutekeleza kama tulivyoagizwa na serikali. Lakini si hivyo tu, ni takwa la kikatiba kwamba tufanye uchaguzi pindi tulipopata usajili wa kudumu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kutupigania na kututia nguvu katika kutekeleza kama nilivyotangulia kusema. Na Mungu amekuwa mlinzi wetu katika kila hatua tuliyoiendea. Hajatuacha, hatujapungukiwa kiroho, naam hata kimwili pia. Kwa hiyo jina lake lihimidiwe na jina lake litukuzwe. Lakini pili, nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Daktari Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia ushirikiano katika uchaguzi mkuu uliokuwa mbele yetu. Tangu tulipotangaza siku 90 za maandalizi ya uchaguzi, jambo hili lilikuwa wazi kwa kila ofisi tulipopeleka taarifa zetu, walitupatia ushirikiano. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema asante serikali na Mungu awabariki. Lakini pia zile taasisi zote ambazo zimeshiriki pamoja nasi na hata siku ya uchaguzi tarehe 28 tuliona afisa maendeleo ya jamii alikuwepo, afisa mtendaji mtaa alikuwepo. Hao wote ni wawakilishi wa serikali. Tunasema asante kwa sababu katika yote hayo ulinzi ulikuwepo, amani imekuwepo, hata kuanza kwetu hata kumaliza kwetu salama. Lakini pia ni washukuru wasimamizi wa uchaguzi, kamati kuu ya uchaguzi kama tulivyoiratibu, maaskofu ambao siwezi kuwataja wote, lakini wote walioweza kufika ni washukuru. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa mchango wenu. Tumeanza vizuri tukamaliza vizuri. Mungu awabariki. Lakini pia ni washukuru wachungaji wa AGGCI. Kama nilivyotangulia kusema, halmashauri kuu, baraza la waangalizi, wachungaji wote, kurugenzi zote, kwa mwitikio wenu mkubwa. Tulikuwa wengi, tulijaza ukumbi wa African Dreams kwa lengo na nia moja ya kufanya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo Mungu abariki. Huu ulikuwa ni uchaguzi wetu mkuu wa kwanza tangu tulipoweza kupata usajili wa kudumu tarehe 24 mwezi wa 4 2024 kutoka katika ofisi ya msajili. Kwa hiyo ulikuwa ni uchaguzi wetu mkuu wa kwanza kikatiba, lakini pia kama nilivyotangulia kusema lilikuwa ni agizo la serikali baada ya kuelekezwa yatupasayo kufanya. Kwa hiyo Mungu abariki wachungaji, Mungu atie nguvu, awawezeshe msimame sasa imara katika kutekeleza kila lile ambalo ni wajibu wenu kulifanya katika Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Ni wajibu wa kila mchungaji akae katika utulivu na kufanya kazi ya Mungu kama tulivyoitwa. Unajua kikawaida wachungaji tunapaswa kukaa wenye sura ya Mungu, kumwakilisha Mungu. Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu ni mpole, Mungu wetu ni wa huruma, anawapenda wote. Vivyo hivyo, baada ya kuwa tumemaliza uchaguzi huu, embu sura ya Mungu iumbike ndani yetu, si kwa maneno tu na kwa matendo pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutekeleza Wachungaji tuwe wenye kutekeleza yale yote ambayo ni wajibu wetu kuyatekeleza pindi tunapoelekezwa na wachungaji wetu au viongozi wetu walio ngazi za juu kutekeleza. Tuwe na amani, tuwe na utulivu, tuiombee nchi yetu, tuliombee taifa letu, hususan wakati tunapoelekea uchaguzi mkuu wa kupata rais, wabunge na madiwani. Ni wajibu wetu kuliombea taifa letu ili tufanye uchaguzi ulio huru, ulio wa amani, nchi yetu iwe salama. Hivyo kwa wachungaji, yatekelezeni hayo na Mungu abariki. Baada ya uchaguzi huu tunao sasa viongozi wateule. Ni vizuri tuwape ushirikiano kwa kutekeleza maagizo ambayo wanatuagiza. Tunaye askofu mkuu mteule mpya, Bishop Daktari Paul Busungu. Tunaye makamu Ased Mwambete, tunaye katibu mkuu ndiye mimi ninayeongea na wewe, Askofu Daktari Robert Ngai. Tunaye mhasibu mkuu Julio Rafael Usukwa, na ngazi zingine tutaendelea kuchagua kama ambavyo katiba yetu inaelekeza. Tutakuwa na chaguzi za kanda zitakazoweza kusimamiwa na ngazi ya taifa, lakini kutakuwa na chaguzi za majimbo ambazo zitasimamiwa na ngazi ya kanda na kadhalika. Tutaendelea kuwapa maelekezo kadiri siku zinavyoendelea. Tunashukuru viongozi waliokuwa wa mpito. Tunatambua michango yenu, hususani baba yetu Askofu Asumwisye Mwaisabila. Tunakutambua baba, tunakupenda, tunakuheshimu, tunakujali na niseme hata kukuthamini. Wewe ni baba yetu. Yaliyopita Waswahili wanasema si ndwele, tugange yaliyo mbele yetu. Tunatambua mchango wako, tutakuheshimu na tutafanya kila lile ambalo ni wajibu wetu kulifanya kwako kama baba, kama mlezi, kama mzazi. Tunakutambua hivyo, na niombe tu kwamba wakati kwenye tukio kama hili tutakuwa tunaliendea la uchaguzi mkuu, mengi yamesikika, mengi yametendeka, kusukumana kwa hapa na pale ni kawaida ya kibinadamu, lakini niombe tusameane sasa, tutibishane vidonda vya rohoni ili kila mmoja asimame mahali pake. Na niombe wachungaji wote, nikiongea haya kwa niaba ya kamati kuu, halmashauri kuu na wachungaji wote Tanzania na nje ya Tanzania, kwamba tumtambue Mwaisabila ni baba yetu, tumpende, tumheshimu na tumuhudumie katika yale yote yaliyo ndani ya uwezo wetu. Na kwenye vikao vyetu tutakaa kuangalia nini tunafanya kwa ajili ya baba. Kwa baba, tunakutambua na tuko tayari kukupa mkono wa shirika, nawe tushike kwa mkono wa shirika. Sisi tunakupenda, tunakutakia amani na afya tele, wewe pamoja na mama na familia na kanisa lote unalosimama kuliongoza kama mchungaji. Mungu akubariki baba yetu. Wachungaji, nikomee hapo kusema Mungu aibariki AGGCI. Tunahitaji sasa kasi mpya ya Injili, ya utendaji wa kazi ya Mungu, mikutano, semina, makongamano, maombi, mikesha, nikisisitiza utakatifu. Hatutakubali dhambi kwa namna yeyote ile. Tunahitaji kanisa lililo takatifu, linalotembea, lenye hofu ya Mungu, lenye imani ya kimungu na matendo ya kimungu. Sisi Mungu ametuamini hivyo, na tujiaminishe kwa wale wengine wote tunaowaongoza. Niwatakie kila laheri. Mungu ibariki AGGCI, Mungu ibariki Tanzania, katika jina la Yesu, amen. Asanteni sana.